Nani?
Baba Levo
Endelea na kusikiliza.
ni msanii lakini pia ni mtangazaji.
Kafanyaje?
Ameposti kwenye Instagram kwamba kile ambacho alifanyiwa na msanii Harmonize nadhani ni wakati sasa wa kwenda kukichukulia hatua na kwamba anaenda mahakamani.
Hatua gani? Akafanya nini?
Lakini pia akasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanashadadia lile jambo kwamba hajapigwa vizuri, angepigwa na nini, kwamba nyie mtakuwa kama somo na mtajuta kwa kile ambacho mlikuwa mnakifanya na Harmonize.
Oya, ana shughuli wala contact yote akaongea. Potezea mshamba.
Mkimbizi.
Mkimbizi tu ana shughuli yote.
Anaenda mahakamani sasa.
Mshamba tu mkimbizi, atasikilizwa na nani? Mtu kapigwa kwenye raha, kwenye starehe, disco, kwenye ulevi, kwenye kamari. Hata hakimu ataulizwa watu wamepigana wapi kwenye kamari sasa? Kwenye kamari wewe upigani mheshimiwa? Acha bwana. Tena kwa kupotezea muda. Hata ataulizwa neno moja tuna mwanasheria au mwendesha mashtaka, ulipigwa wapi? Kwenye kamari. Au jina la kizungu kasino. Kasino ndo nini? Kwenye kidegeruka. Basi wote wauni. Toka, mnatupotezea muda.
Lakini Levo kama amekugusa kiaina, kwa sababu amesema kuna watu wanasema kwamba hajapigwa vizuri, hajapigwa vizuri, akasema mtaenda kupata somo.
Oya, pale yenyewe bado somo gani bwana? Mtu mjinga yule mkimbizi hana akili. Achani naye bwana, anazingua tu watu, ana yani oya, tunajua tena hii dunia.
Mtu akachukua.
Huyo zoba huyo, bado akikung'oa meno. Unakuja unaongea una meno, utakiwa uje kibogoyo na pua lako kadonge la sabuni. Mshamba huyo. Yaani utaulizwa mahakamani neno moja, tunamwendesha mashtaka au mwana.